Mtu anaweza akakoroma mtu mzima kwa sababu pia akawa na shida ya koo au na uvimbe kooni. Kwa majina yangu naitwa Dr. Atanasi Budodi, ni daktari bingwa wa pua, koo na masikio. Natokea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara. Kukoroma kuko kwa aina mbili, kuna kukoroma kwa ajili ya kuumwa na kukoroma kwa kawaida. Kwa watu wazima pia hata unene kupita kiasi. Mtu ukija ni mnene, watu wanene sana pia wanakoroma. Hiyo inaweza ikawa pia ni kawaida kwa sababu fulani fulani. Lakini pia mtu anaweza akakoroma mtu mzima kwa sababu pia akawa na shida ya koo au na uvimbe kooni. Uvimbe wa koo hata kwa watu wazima huwa mara nyingi unakuja kugundulika, wagonjwa wanafika kwetu tayari uvimbe umeshafika stage za mbali. Kwa hiyo tunashindwa kuwasaidia vizuri. Nyama za pua zile zikikua kwa sababu fulani fulani zinaziba ile njia ya hewa. Kwa hiyo sasa zikiziba njia ya hewa, hewa inapita kwa kubanana. Hewa ikipita kwa kubanana ndo tunatafsiri mtoto au mtu anafanyaje, anakoroma. Kisababishi tumesema ni hao mafua sugu ambao ni allergy, lakini pia maambukizi ya wadudu. Watu wengi anaamini akiwa anaumwa koo anatumia tangawizi, anatumia nini, alafu kumbe anaumwa labda ana kansa ya koo. Kwa hiyo nadhani kikubwa kama nilivyo kikubwa tu ile elimu. Mtu yote anaumwa koo lazima aje tumuone. Kwa sababu hii tabia bwana wewe kajisugue na tangawizi, si kunywa nini nadhani ni kitu ambacho kipo sana kwenye jamii yetu. Watu wazima wengi wanakuja kugundulika na magonjwa ya koo mengine, hasa magonjwa ya kansa yameshapitiliza. Kwa hiyo hali ni muhimu kuja kuchunguza, kujihakikishia. Rai yangu kwa wananchi ni muhimu wakipata hizo changamoto za kupumua waje tuwaone, tuwachunguze na tuwasaidie kama ipasavyo.